Akiatamia mabawa yake, akiatamia mabawa yake, akiatamia mabawa yake. Ninaona neno linapita limeandikwa upendo, upendo, upendo. Tumependwa, tumependwa, tumependwa. Ikiwa Bwana ametupenda namna hii, itahubiriwa tena ulimwenguni ili kuwa ushuhuda. Maana yake alikuwa anatimiza hili neno kwamba baada ya miaka 2300. Sasa wewe msomi piga hizi hesabu kwamba mpaka leo tuko 2024. Kwa hiyo ukiigawa hii mbili hii nne unapata nusu, hatujaikamilisha. Kwa hiyo mpaka sasa tuko Yesu tangu afe na kufufuka na kuondoka ni miaka 2000. Kwa hiyo ukijumlisha hii inakuwa miaka 2400. Sasa 2400 ndipo mwaka 2022 Yesu akasema uamsho unakuja duniani ili kulitengeneza kanisa, na Tanzania ndio nimeichagua kuwa hicho kinara. Kwa hiyo ili kulirudisha kanisa mahali pake na kuondoa roho za uongo. Kwa hiyo unaweza ukaelewa Yesu akasema hivi, manabii wengi wa uongo watatokea. Kwa hiyo Danieli wakati anaonyeshwa kwamba chukizo litasimama, unaweza ukaelewa. Kwa hiyo kila nabii anayeinuka anazaniwa ametoka kwa Mungu, anakuja madhabahuni kwamba ametoka kwa shetani. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu imevamiwa. Kwa hiyo watoao sadaka hawapeleki tena sadaka kwa Bwana, wanampelekea shetani. Kwa hiyo Mungu ameondolewa sadaka.
Amen.
Hapa ndipo alipomwambia baada ya miaka 2000 patatakaswa. Kwa hiyo kila nabii sasa hivi akiinuka mjini anatoka kwa shetani. Manabii wa kweli wako wapi? Wameenda wapi? Kwa nini patakatifu pameingiliwa? Asomaye na fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma habari za nyota na ikaangusha baadhi ya nyota, maana yake inamaanisha watumishi, wachungaji. Watu hawajanielewa. Hebu tusome hapo, unaweza ukaelewa ninachokisema. Danieli hiyo hiyo sura ya 12, unaweza ukaelewa ninachokisema. Kwa hiyo kama shetani sasa hivi anaona kanisa linajipanga kwamba mwaka waliokuwemo ulikuwa ni mwaka wa matukio, ulikuwa ni mwaka wa kukosa, mtu alikuwa anafanya biashara na kufa, alikuwa anaanzisha biashara na kufa, mtu amesoma, ametafuta kazi hapati, sasa inabidi anatazamia kwamba mwaka kesho utakuwa ni mwaka wa mafanikio, na watu ndivyo wanatumainishiwa na hizo madhabahu zilizosimama patakatifu pa patakatifu, ambao ni chukizo la uharibifu. Kwa hiyo wanatumainishwa kwamba mwaka kesho utakuwa ni mwaka wa mafanikio. Kwa hiyo hawaambiwi ile kweli kwamba wanapaswa kufanya nini. Kwa hiyo wanakaa kwenye ule mkao wa kupokea ule mwaka mpya, hawajui kwamba ufalme wa giza unatengeneza maandalizi ya kuhakikisha hawasikii chochote kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Danieli sura ya 12. Danieli sura ya 12. Ule mstari wa kwanza unasema, wakati huo Mikaeli asimamaye jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haupo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao waliorara katika mavumbi. Kumbuka, urudi kwenye ile Danieli sura ya 8, baada ya miaka 2300 patatakaswa. Sasa Danieli anaelezwa habari za unyakuo, Yesu hajazaliwa. Anaambiwa waliorara. Sasa waliorara watafufuliwa nani? Sina Yesu. Si ndio?
Sasa anaambiwa habari za unyakuo itakavyokuwa, lakini kabla ya unyakuo kutatokea uharibifu utakaovuruga ibada, utavuruga mwondoko wa watu kutembea katika Roho Mtakatifu. Wataondoka kumsikia Mungu, watakimbia huko na huko wakitafuta msaada, hawataupata. Ukisoma hapo chini tunakokwenda, anasema hivi, kila mmoja ataokolewa aliyeandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wawaongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Sasa waongozao kutenda haki si ni wachungaji, eh? Sasa watang'aa. Sasa Biblia inaposema ikaangusha jeshi na zile nyota ikazikanyagisha, maana yake shetani alichokifanya amewaondolea ibada halisi, akawapa ibada ambayo imefungwa. Amewapa ibada wanaozaniwa ni watumishi wa Bwana, amewapa ibada wachungaji ambao anataka wamtumikie, amewapa ibada wanaoitwa mitume wa uongo, wanaozaniwa kuwa ni nyota waongozao watu kutenda haki. Kwa hiyo wanakanyagishwa patakatifu pa Mungu. Akaambiwa Danieli, na hizo nyota zikakanyagishwa patakatifu pake. Kwa hiyo baada ya miaka 2000 ujio wa Kristo itabidi matengenezo mapya. Kwa hiyo katika ndani ya matengenezo kutakuwepo uharibifu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeanza unanielewa? Tunaelewana sawa sawa? Sasa angalia. Sasa ngoja nirudi huko kwenye ule mstari kwenye sura ya 4 ya Timotheo. Turudi sasa hapo. Timotheo sura ya 4 tulioisoma mara ya kwanza, tunairudia tena. Sura ya 4 ndipo inaposema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Lengo iweje? Lengo wasikilize roho za mashetani. Kwa hiyo sasa watu hawawezi kusikiliza roho za mashetani kama hawajasukumwa kwenda kuzisikiliza hizo roho. Narudia tena, kama shetani anataka asikilizwe, itabidi afanye juhudi kubwa kuwaondoa wanakosikilizaga ili aje asikilizwe yeye. Naeleweka vizuri? Sasa kama wanaenda ibadani wakiabudu, wanasikia roho, sauti ya Roho Mtakatifu ikiwasemesha, sauti ya Roho Mtakatifu ikiwashauri, sauti ya Roho Mtakatifu ikiwatia moyo, sauti ya Roho Mtakatifu ikiwaahidi, sauti ya Roho Mtakatifu ikithibitisha ahadi za Mungu kwao. Kwa hiyo itabidi sasa aiminye hiyo sauti wasisikie, halafu awaondolee na kuifuata hiyo ibada halisi ya kumsikia, ili sasa yeye awaletee roho anayetokana na yeye, mashetani wasikilize. Watakapokuwa wanasikiliza hizo roho za mashetani, lengo ni kuwafelisha kwenye muda ambao Mungu amewekeza kuwakirimia. Nasema hivi, wakati huu nilikwambia juzi hivi, Yesu wakati ananieleza haya aliniambia, kanisa langu umefika wakati sasa Wa kulimwagia baraka za Ibrahimu baba yao, maana walio wa imani ni wana wa Ibrahimu. Tunaenda sawa sawa? Wagalatia sura ile ya 3 inasema, hebu tuisome. Wagalatia sura ya 4, sura ya 3. Wagalatia sura ya 3. Kwa hiyo huu muda nisikilize kabla hujaanza kuandika. Huu muda na hili neno Mungu analileta kukuonyesha kwamba kama ulikuwa umekaa mguu pande, sasa ni mguu sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo maana ya neno hili anachomaanisha hapa si wakati wa kuomba tena. Watu wote wamestuka. Nasema hivi, narudia tena. Anachomaanisha hapa si wakati wa kuomba tena. Sasa hivi ni wakati wa kuuliza kwanza ndo kaombe. Hauwezi ukaikuta fedha ndani ya nyumba yenu, una wazazi wako, mama yako yupo na baba yako yupo, fedha ameziweka mezani, halafu ukazichukua bila utaratibu kwenda kuzitumia. Sharia mpaka lazima uulize kwanza, ndipo ukiuliza, baba, pesa hizo una kazi nazo? Akikwambia sina kazi, ndipo ziombe ili akupe. Kwa hiyo sahihi si wakati wa kuomba bila maarifa, ni wa kuuliza kwanza kwamba Bwana nipe mpango wa kesho. Akikwambia mpango wa kesho kwamba kesho kuna mtu amekusudia kukuletea milioni 100, kwa hiyo mwambie ili ni uombeje, ili uingie kuomba kwa maarifa na hekima na ufahamu. Utakapokuwa unaomba ndipo Bwana atasema hivyo vitu vyote umepewa. Kwa sababu sasa hivi watu wanaomba halafu hawajui wanaombaje, wanajikuta wakimaliza kuomba wanaingia kwenye uharibifu. Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema hivi: fahamuni basi ya kuwa walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Sasa basi sisi tuna imani kutoka kwa Kristo, lakini aliyetuzaa ni Ibrahimu kwa imani. Sasa nisikilize, ukienda kuomba Mungu, naomba unipe fedha, anakuangalia mzazi wako ni nani? Anakuta mzazi wako ni Ibrahimu. Mdhamini wa hiyo imani ni nani? Anamkuta ni Yesu. Okay. Anaenda kwa Ibrahimu kama baba, anakuta Ibrahimu alimwambia nini kuhusu huyu mtoto aliyekuja hapa? Anamkuta anamwambia hivi, neno linamwambia wabarikiwe wana wa Ibrahimu, wabarikiwe wana wa Ibrahimu, wabarikiwe wana wa Ibrahimu. Kizazi cha kwanza na cha tatu na cha nne na cha mwisho. Kwa hiyo kama hiki ni kizazi cha mwisho, ni wana wa Ibrahimu. Okay. Kwa hiyo anaangalia kila ambacho kilichoko ndani yako ili kikupe nafasi ya kuchukuliwa baraka za Ibrahimu kupewa. Ndipo nikaambiwa saa hii ni saa ya kanisa kukirimiwa kila kitu, maana wakati mwingine hautakuwepo, baada yao hakutakuweko tena. Ni Yesu anarudi, halafu ataishi mbinguni milele. Kwa hiyo kama kabla hajarudi lazima atimize neno lake kwanza. Ndipo akasema maneno yangu hayatapita mpaka yatakapotimizwa. Kwa hiyo kama alimwambia Ibrahimu uzao wako utabarikiwa, ni lazima huo uzao mpaka uzione hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hizo baraka zimefungwa kwenye ibada. Ndipo nikakuonyesha nikakwambia hivi, ibada, Mungu alipoona ana ibada ya mara moja kwa wiki na watu, akaiondoa, akarudisha ibada ya saa. Nasema hivi, huyu mwanamke aliambia hivi, saa ipo, ingia ibada. Lile neno maana yake saa nayo ipo, maana yake iko tayari kuabudu. Ndivyo alivyoambiwa ile Yohana 4 tuliyoisoma. Anaambia hivi, saa inakuja. Alipoambiwa saa inakuja, akapewa, akaambiwa hivi, nayo saa imekwisha kuja, nayo saa ipo, waabuduo hawatakuwa na ratiba. Sasa ndipo akanionyesha jinsi ibada ilivyofungwa kwenye mwili, kwa sababu mwili ndio uliokuwa unazuia ibada. Ngoja nirudie. Wakati Mungu amekuja kwa Adamu, kilichomzuia kutubu ni mwili, ndio ulimzuia. Sasa Mungu akasema hivi, itabidi ni utoe sadaka huu mwili uwe ibada. Ngoja tuparudie tena, ndio tumalizie hapa, pengine tutaendelea kesho ili tukaombe. Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 na Warumi 12. Warumi sura ya 8 inasema, ule mstari wa pili inasema, kwa sababu sheria ya uroho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yake Roho akishasikilizwa anakutenga mbali na dhambi. Anakutengaje? Anakutenga hivi, kile ambacho kingekufanya usimsikilize kimezuiliwa. Kwa hiyo kama usingemsikiliza ungekuwa na dhambi, ijapokuwa unamwabudu Yesu. Narudia tena, maana sheria ya Roho wa uzima aliyo katika Kristo imeniacha mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa Roho anapokuja, anakuja na sheria. Ile sheria kazi yake ni kudhibiti mwili usipige kelele. Hebu fungua hapa. Mungu tusaidie. Sikia nguvu kubwa. Yaani Yesu ametufunika hapa. Mimi sijui wewe. Wagalatia sura ya 5 inasema hivi, laiti hao wanaotia mashaka wangejikata nafsi zao. Sasa angalia ule mstari wa 16 unaongea kitu cha ajabu sana. Au ngoja tuendelee ili tupate maana halisi.
Ule mstari wa 13 unasema, basi maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii, anaposema mliitwa muwe huru, ukiwa usifanye utakatifu ukiwa mbele ya mchungaji, sawa sawa. Fanya utakatifu ukiwa peke yako, kwa sababu ibada huwa inakaguliwa kabla mchungaji haujakusanyika naye. Kwa hiyo utakapokuwa unaabudu Mungu atakuja, utakapoona nguvu za Mungu zimekuja, sio zimekuja kwenye ibada, bali ni matokeo ya ibada uliyoifanya ukiwa peke yako, ili kuwathibitishia wale uliokusanyika nao kwamba wewe huwa unamwabudu Mungu kule uliko. Kwa hiyo utakaposema kitu, ghafla nguvu za Mungu zinashuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hivi, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali utumikieni upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Sasa ule mstari wa 16 unaongea kitu cha ajabu. Unasema hivi, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Halafu kwa maana okay, na hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Kwa hiyo mwili hutaka kitu wakati wa ibada, lengo zinashindana, huyu mtu asiingie kwenye ibada. Mwili haushindani na mtu, unashindana na roho. Biblia inasema hizi mbili zimepingana. Kwa hiyo mmoja akizidiwa, mmoja anakuwa mtumwa wa mwenzie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama roho atazidiwa, kwa sababu roho anaweza akakuzidi, lakini ili akuzidi ni mpaka wewe umruhusu. Usipomruhusu anazidiwa. Akizidiwa ananyamaza. Akinyamaza ule mwili unashika nafasi. Ukishika nafasi, unakuwa ule mwili unakutengenezea ibada ya kumwendea Mungu. Ndicho anachokitafuta shetani. Sasa ninachokwambia, kwa hiyo roho akizidiwa, mwili unakuwa unatengeneza ibada kwenda kwa Mungu. Unatengenezaje? Angalia, unatengeneza hivi. Kwa sababu roho akishazidiwa, shetani anakuja anaupiga mwili. Akishaupiga mwili, ule mwili unamwambia mtu, roho mwenye kuniponya hivi ni Mungu, nenda kwa Mungu ukamwambia niponye. Kwa hiyo hautakuja ibadani ili uyatimize ulioandikiwa. Utakuja ibadani kwa sababu ulijisikia udhaifu uombewe. Kwa hiyo utakuwa unatengeneza ibada si halisi. Umeanza kunielewa nakokwenda? Naomba tusimame, tutaendelea kesho. Nataka nimwone Yesu, nataka nimuone. Tuimbe wimbo huu. Haleluya, haleluya, Huku ninaimba hivi, sio hivyo. Aliyeleta wimbo huu ana maana. Haleluya, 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 haleluya. Imba. Haleluya, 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 haleluya. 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 Takatifu, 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 taka, taka. Wale makerubi wanasema mtakatifu, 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 mtakatifu. Mtakatifu ni wewe peke yako Bwana, wewe peke yako Yesu, wewe unastahili neema yako Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes, ndio Bwana, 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 ndio Bwana. Haleluya. Ndio Bwana, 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 ndio Bwana. Rabose, Rikabo, Rikabo, Risika, Raboseke, Rekeseke, Rabosa, Raboseke. Hebu tafakari huo wimbo, ukikutana na Yesu utamwambia nini? Anakwambia omba lolote. Unakuomba kuna uzima, kuna afya, kuna nyumba, kuna kwenda mbinguni. Rawaseke. Wa Sulemani aliambiwa, Sulemani, nimeshuka, nimesikia ulivyokuwa unaimba, nimesikia ulivyokuwa unaabudu, nimesikia ulivyokuwa unaomba, sasa omba lolote. Sasa huyu Sulemani alikuwa tayari Pesa. Bwana akamwambia, na kutosha, inatosha kuwa na wewe, inatosha kuwa na wewe, inatosha kuwa na wewe. Yesu anatosha kuwa na wewe. Yesu akitosha, kipawa chako mataifa yanasimama. Yesu akitosha, urabasheke, nchi lazima imsujudie Bwana. Rabos raboseke. Shetani, sio zamu yako tena hii. Hii sio zamu yako, ni zamu ya wana wa Mungu kuijua kweli kokote waliko. Hata wewe unanitazama kokote uliko duniani, rabao, mwabudu Bwana. Nguvu zake zimekufunika, zimetufunika, zimetufunika. Yes, ninaona kama njiwa Roho Mtakatifu akiatamia mabawa yake, akiatamia mabawa yake, akiatamia mabawa yake. Ninaona neno linapita limeandikwa upendo, upendo, upendo. Tumependwa, tumependwa, tumependwa. Ikiwa Bwana ametupenda namna hii, atashindaje kutuhudumia? Raboseke. Yes. Yes. Ah, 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 ah. Bwana, Bwana, sikia mioyo yetu, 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 sikia mioyo yetu. Ina kiu, ina kiu. Tunahitaji maji ya Roho, maji ya Roho yamwagike kwenye mioyo yetu. E Bwana, tujue kukuabudu ile halisi, tujue kukuabudu ile halisi. Vipawa vinakauka, tunahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu, sio mafuta ya yale maiti, sio maji ya yale maiti, ni maji ya Roho, ni maji ya Roho, ni maji ya Roho. Yes, magonjwa, maumivu yanatoka, maumivu yanatoka. Uliokuwa unasikia magonjwa yanaondolewa, yanaondolewa. Uliokuwa unasikia kiu ya kuendelea kuomba, nguvu za Bwana zinashuka, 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 zinashuka. Naona ndimi za moto, naona ndimi za moto zinaingia, zinaingia, zinaingia. Nguvu za Bwana, nguvu za Roho zinamkalia kila mtu. Rabose, rebose, rabose, reko, risaka, rimanda, reko, rasika, rimo, risiki, rabose, riko, risa, rika, ribo, risi, riko, riba. Roho Mtakatifu, wapeleke watu hawa kwenye kisima cha Bwana, kwenye kijito, kwenye kijito cha damu ya Yesu, cha damu ya Yesu. Watakase na Bwana, watakase na Bwana, watakase na Bwana. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa neema hii kubwa. Asante Roho Mtakatifu kwa neema hii kubwa, kwa neema hii kubwa, kwa neema hii kubwa uliyoiachilia, umeiachilia. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Usizuilie. Kama unasikia kupiga kelele, piga kelele. Kama unasikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Roho wa Mungu ameshuka, na wewe unainitazama kokote uliko. Kama unasikia nguvu, unasikia kukaa, kaa. Kama unasikia kulia, lia. Yesu Bwana wako yuko mbele yako, anauliza unataka kitu gani ili akupe. Mapepo yaliyokuwa yanajihudhuria ili kuwakamata wana wa Mungu yanakimbia, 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 yanakimbia. Nguvu za Mungu zinatufunika. Yes.
Yes. Yes. Yes. Asante. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Yes!